Leo ni kesi ya mwenyekiti Freeman Mbowe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali DPP pamoja na mkuu wa jeshi la polisi. Alifungua kesi ya kikatiba kwamba wakati anakamatwa haki zake ziliingiliwa, wakati anasachiwa mpaka wakati anafikishwa mahakamani kimya kimya bila mawakili wake. Kwa hiyo leo upande wa serikali wameleta mapingamizi manne kama jaji alivyosema, na amewapa nafasi mawakili wa serikali walete utetezi wao ifikapo tarehe 6 mwezi huu wa 9, na upande wa madai uwasilishe majibu tarehe 9 mwezi huu, mwezi ujao wa 9, na jaji atatoa maamuzi kuhusu mapingamizi hayo tarehe 23 mwezi wa 9. Kwa hiyo hicho ndicho kilichoendelea, na kesi itasikilizwa kwa maandishi kwa pande zote kuwasilisha utetezi na ushahidi kwa upande kwa njia ya maandishi, na jaji ataamua tarehe 23 hayo mapingamizi ya awali ambayo yamewasilishwa mahakamani. Kwa kifupi hayo ndio yaliyojiri kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania leo.
Kwa nini wameamua kutumia njia ya maandishi?
Ni utaratibu tu wa kawaida kwamba wanaweza wakatumia njia ya maandishi ili shauri liende haraka. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuambia kwamba kesho ni siku ya kesi ile ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti na wenzake watatu. Itafanyika Mahakama Kuu maalum ya ufisadi kama mnaifahamu, iko ndani ya chuo cha sheria Law School pale Ubungo Mawasiliano, na kesi itaanza saa 3 kamili asubuhi. Kwa hiyo kesho ataletwa mahakamani kwa ile kesi nyingine ya ugaidi saa 3 kamili asubuhi Ubungo, kwenye divisheni ya mashtaka ya uhujumu uchumi na ugaidi. Nawashukuru sana.
Usivuke hapo, angalieni huku. Maelekezo, usivuke mwisho hapo.
Hivi punde Inspekta Jenerali wa Polisi ametueleza mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita Katika kukabiliana na uhalifu nchini. Amesema kuwa makosa ya jinai yamepungua kutoka 56,367 mwaka 2019-20 hadi 49,508 mwaka 2021. Ukipiga mahesabu ya Watanzania tuliopo tunaokisiwa kufikia 60 milioni, 58 milioni, 60 milioni. Sema Watanzania labda 40,000 wana uwezo wa kutenda makosa. Sasa ukichukua idadi ya makosa yaliyofanyika na idadi ya watu wanaoweza kutenda makosa unapata 0.00. Kwa maana hiyo Tanzania makosa yanayotendwa yako kwenye kiwango cha chini. Hongereni sana kwa takwimu hizo. Lakini vile vile kesi za usalama barabarani nazo zimepungua kwa kiasi kikubwa, karibu nusu. Sasa tuangalie makosa haya, inawezekana tulizozipata ni registered cases ambazo ziko kwenye madaftari yetu katika vituo vyetu, tumezikusanya tumepata hizo. Lakini pia inawezekana pia kesi haziji vituoni kwa sababu watu wamekata tamaa. Pengine.